Imamu Sufyanu Thauri alivyotimiza miaka 1018 ndipo alipozaliwa nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Samiri, tuko pamoja? Yaani karibia karne 10, sio? Karne 10 na muongo mmoja na miaka 8 ndipo akazaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo Abu Asim anasema sami'tu Sufyan Thauri, nimemsikia Sufyan Thauri, waqad hadhara majlisahu shabun min ahli alilm, na alikuwa amehudhuria katika majlisi yake kijana katika watu wenye elimu. Wa huwa yatarasa, na yeye alikuwa anajinyanyua yule kijana, wayatakallama, na alikuwa anazungumza, wayatakabbar na wayatakallamu, na alikuwa anazungumza, wayatakabbaru, na alikuwa anatakabbar, anapata kiburi, bililmi, kwa elimu, ala man huwa akbaru minhu, kwa wale waliokuwa wakubwa zaidi kuliko yeye. Yani kuna kijana alikuwa amehudhuria majlisi ya Sufyanu Thauri. Huyu kijana akawa anajinyanyua, anazungumza, anajigamba kwa elimu kwamba mimi nimesoma, niko vizuri zaidi ya wale waliomzidi kwa elimu na kila kitu. Qala, anasema Abu Asim, faghadhiba Sufyan, basi akaghadhibika na kukasirika Sufyan. Wakala, na akasema, lam yakuni salaf hakadha, hawakuwa salafi namna hii. Lam yakun as-salafu hakadha, hawakuwa salafi namna hii. Kwa hiyo ina maana alikuwa anambashiria Muhammad ibn Abdul Wahhab, au alikuwa anazungumza hao waliopita kabla yake? Yani lam yakuni salafa hakadha, hawakuwa salaf wema waliopita namna kama hii. Akasema kana ahaduhum la yad'i al-imam wala yajlisu fi sadri hatta yatluba hadha al-ilma 30 sana ila akhiri kalami. Kwa hiyo akasema al-Imam Sufyan Thauri anamwambia yule kijana kwamba alikuwa mmoja wao hadai uimam na wala hakai mwanzo mwanzo, hatta yatluba hadha alilma 30 sana, mpaka atafute elimu kwa miaka 30. Umeelewana? Yani wema waliotangulia ilikuwa hakai mbele akaanza kusomesha akafanya kadha mpaka hakikishe amesoma kwa muda wa miaka 30. Leo sisi ukisoma mwaka mmoja tu umekuwa mufti, miaka 3 7 mufti. Kwa hiyo ni mtihani. Lakini mahali shahidi ni wapi? Aliposema lam yakuni salafu hakadha, kwa maana neno hili limetumika kwa Sufyanu Thauri. Yaani tunaongelea huyu bwana ni miaka 97 tangu mtume kuhama Maka kwenda Madina. Yaani amezaliwa miaka 87 baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Kwa hiyo na anasema hawakuwa salafi hivyo, kwa maana waliokuwa kabla yake ni watu gani hao sasa? Kwa hiyo ina maana usalafi ulikuwepo kabla ya Sufyanu Ath-Thauri. Tumeelewana? Seuze wewe unataka kutuambia Muhammad Abdul Wahhab, hayo kayaangalie maneno ya Abu Asim katika kitab Al-Madkhalu ila Sunan al-Kubra, safha ya 388. Ushahidi mwingine wa kuonyesha usalafi haujaanzishwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wa naqala Ibn Taymiyyah an Abi Sulaimana al-Khattabi fi risalatihi Al-Ghunyatu 'anil Kalami wa Ahlihi. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amenukuu maneno kutoka kwa Abi Sulaimana al-Khattabi rahimahullah katika risala yake Al-Ghunya 'anil Kalami wa Ahlihi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amezaliwa mwaka 661.
Akafa mwaka 728. Tangu afe mpaka leo imepita miaka 713. Ni mkubwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwa miaka 454. Ibn Taymiyyah